Karibu sana katika Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini, Charles Abel na Judith pamoja na Molandi, tukiwa katika Kurasa za Mwisho, tukiwa tumemaliza pre-season ya kwetu ikiwa ligi ya kwetu ikiwa inakamilika kamilika, kwa sababu pia ilichelewa kumalizika, lakini pia inakamilika kamilika na tayari ratiba ya ligi kuu ya NBC imeshatoka, pamoja na mengineyo ambayo yapo leo hii. Basi bila kusahau ni fainali za kombe la CHAN, wachezaji wanaocheza ndani katika ligi za kwao kati ya Madagascar na Morocco. Ni fainali ambazo zinatajwa kutoa timu mbili katika makundi mawili yaliyokuwa yanavuta ni kuvute, kundi A Morocco na kundi B Madagascar. Hapo leo hii ndio wamefika fainali. Maana yake kwamba timu hizi ndizo zilikuwa bora.
Bora zaidi.
Makundi haya yalikuwa ni bora zaidi kuliko mengine, au kuna wakati mwingine wanaweza kusema kwa bahati.
Hamna bahati kwenye football.
Hamna bahati eh?
Hamna. Kama we bora bora tu. Na ukiwaangalia hao bora wenyewe wote walikuwa bora wa pili.
Bora eh?
Yaani kila mtu alishika nafasi ya pili kwenye kundi lake.
Okay.
Lakini ndio walofika finali.
Leo ni fainali kama ambavyo nimekujuza, lakini mengi tumeona na mengi tumeyashuhudia katika fainali hizi za kombe la CHAN ambazo zilianza mapema kabisa mwezi wa 8 na kutimilika leo hii. Na kwa swali langu la haraka haraka wakati tukiwa tunapasha mili moto, Abel, kwamba umeona ulinganifu, maanake wachezaji wale wakicheza katika michuano kama hii inaonyesha taswira ya ligi ya nchi hiyo. Umeona ulinganifu wa mataifa yaliyoshiriki na ushiriki wa wachezaji wa ligi hiyo katika nchi hiyo. Nimetumia kirefu, Kiswahili kirefu sana katika ligi hiyo kuweza kuitathmini ligi ya nchi hiyo.
Umepita njia ndefu.
Ni swali ambalo naweza nikalijibu kwa maana mbili. Inawezekana imetoa tathmini ya ubora wa ligi, lakini pia inawezekana isitoe pia tathmini ya ubora wa ligi. Unajua,
Ukitoa kwa mfano wa nchi halisi unaweza ukasaidia zaidi.
ukizungumzia kwa mfano katika hizi timu mbili zilizoingia fainali, Morocco na Madagascar. Ukizungumzia Morocco, of course ina justify ubora wa ligi yao. Lakini pia ukizungumzia Madagascar haijustify ubora wa ligi yao, kwa sababu ukiangalia ni nchi ambayo hata klabu zake zimekuwa hazisogei zaidi ya hatua ya pili ya mashindano ya klabu Afrika, yani kwa maana ya kuingia hatua ya makundi. Lakini hapa sasa ndio tunapokuja kupata picha kwamba inawezekana usiwe na ligi ambayo ipo katika chati ya juu, lakini ukaweza kutengeneza wachezaji bora washindani ambao wazawa ambao wanaweza kuifanya timu yao kwa taifa iwe bora. Kwa sababu tunavyozungumzia ligi, ligi inajumuisha vitu vingi. Leo kwa mfano ukiangalia katika ligi ambayo ina mafanikio ni ligi ya Tanzania, Tanzania bara. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa mafanikio hayo wachezaji wa kigeni wana mchango mkubwa katika kuipaisha ligi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba wachezaji wa kigeni wanawaminya wachezaji wazawa yani uzalishaji wa wachezaji wengi wazawa haupo katika nchi. Lakini bado ligi yetu inapiga hatua kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni ambao wanakuja wanaongezea thamani ligi. Lakini kuna nchi ambazo labda ligi zao haziko juu katika chati ya ubora, lakini zinaweza kuzalisha wachezaji wa ndani wengi wazawa ambao wanaweza kuifanya timu zao za mashindano ziwe za ndani, yani za timu za taifa za ndani zikawa na ushindani. Kwa sababu ukiangalia leo hii kwa mfano katika hatua ya nusu finali imeingia, ukiondoa Madagascar kulikuwa na Sudan, ambayo Sudan nayo ligi yao of course haijachezwa kama misimu miwili hivi kutokana na changamoto za vita. Lakini unaona jinsi gani ambavyo wana wachezaji ambao wazuri wa ndani ambao pamoja na changamoto walizopitia kutokuwa na ligi, lakini ile ubora wao umesaidia timu ya taifa. Ukija kwa Senegal ni nchi ambayo pamoja na kwamba timu club zao hazifanyi vizuri katika mashindano ya klabu Afrika na hata ligi yao uwezo ukaingiza katika 10 bora, lakini ni nchi ambayo ina programu nzuri za vijana. Leo ukienda Senegal, karibia kila mji kuna vituo vya soka vya vijana ambavyo vinazalisha wachezaji wengi, kwa sababu wao target yao kubwa ni wachezaji wao wengi kuwauza nje. Kwa hiyo ule ubora ambao wanautengeneza inawezekana hazisaidii klabu zao kusogea katika mashindano ya klabu Afrika, lakini kwa sababu wao target yao kubwa ni kuuza wachezaji nje, Wanaweza kutengeneza wachezaji wa daraja kubwa ambao wanakwenda katika mashindano haya na wakafanya vizuri.
Okay, hiyo ikiwa ni udadavuzi, lakini pia tukiangalia mataifa makubwa kama Nigeria, Nigeria na mataifa kwa Burkina Faso nayo ni taifa kubwa
Algeria. Yeah, kubwa.
Yes.
Algeria.
Nigeria, Algeria, Burkina Faso,
Yeah, kwenye wale ambao walishiriki.
Burkina Faso, Afrika Kusini,
Afrika Kusini. Yeah.
Zambia,
Zambia, Zambia na Congo,
DRC. DRC.
Kongo.
Congo DRC. Hayo ni mataifa 6-7 ambayo soka lake limeonekana kama la kawaida katika mashindano haya, ijapokuwa ameleta upinzani, lakini limeonekana ya kawaida.
Yaani kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia sicho ambacho wamekipata. Unajua Abeli amezungumza vizuri, sababu Abeli ameiweka kwenye kila engo ambao mtu kama kuna mtu ameisikiliza vizuri atakuwa amemuelewa ya kwamba ili uwe na timu bora ya CHAN ni lazima uwe na wachezaji wengi bora wanaocheza ligi yako ya ndani.
Wazao.
Ukiwa na wachezaji wengi wageni kwenye ligi yako, ina maana unapunguza uwezo wa kuwa na kikosi bora kwenye mashindano ya CHAN. Unaweza ukawa na kikosi bora kwenye mashindano labda ya AFCON, kufuzu World Cup, kama utakuwa una wachezaji ambao unawavuta kutoka nje. Yaani mfano Tanzania sasa hivi ndio akasema tunamuita Msuva, si ndio? Tunamuita Samatta. Sawa. Tunamuita sijui Kevin John. Anakuja anajoin kwenye national team. Kama wale pia hauna wengi, hata kwenye AFCON napo utafeli. Kwa hiyo kikubwa ambacho Abeli amekikazia ni kwamba ni lazima kwanza uhakikishe kwamba wachezaji wako wengi wanapata nafasi kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo lazima sisi tuzalishe vipaji vingi ambao vitakuja kupambana huku ndani na kupata nafasi. Ndio ile ile hapo tulikuwa tunazungumza tunasema akija Pacome leo, yani lazima uwe na mchezaji wa ndani ambao ana uwezo wa kumchallenge Pacome, alafu naye akapata nafasi.
Okay, katika gazeti la Mwananchi, fainali ya heshima unaweza ukaipata hapo makala, japo imewekwa kiduchu ndani, sio kwa sana katika gazeti la Mwananchi, yani mpaka uitafute kweli kweli, yani unaweza ukaipata hiyo fainali za chana.
Muoneshe msomaji afu mwambie kama ni mpaka uitafute kweli. Yaani kweli hapo hapo maandishi makubwa namna huko ni siasa sawa
Huku siasa, huku siasa. Haya,
Michezo.
huku si ni jioni huku.
Asahau jioni. Kwa nini jioni?
Huku jioni kabisa, yani
Yaani asilimia 70 ya kurasa mbili kweli, afu unasema kwamba ni nani?
Kurasa mbili.
Sisi zimeunga kurasa mbili hizo.
Kurasa mbili hizo. Ukitoa matangazo hapo ni kurasa mbili.
Kuna matangazo haya, fainali ya heshima, kikosi cha Morocco, kikosi cha Madagascar ambao tayari wapo nchini Kenya na jana wameongea. Na wakati huu tukiwa tunazungumza haya na yakiwa mambo ya chani yameanza kumalizika malizika, manake hata kwenye magazeti unaweza ukaona ndo kama hizi za jioni, hata ukiangalia katika magazeti hapa tofauti na wiki zile za mwanzo. Nakumbuka kuna story ilitoka Mwananchi ya CHAN, mashindano haya ya CHAN front page mara mbili, umeona.
Ilitoka mara mbili. Yeah, toka mara mbili.
Kwa hiyo yani inaonyesha namna ambavyo trending ya namna ya matukio, uzalendo zaidi
Hapo Tanzania ilikuwa inacheza. Nasema ilivyotoka front Tanzania ilikuwa inahusika.
Siku ya ufunguzi.
siku ya ufunguzi. Haya, twende kwa Simba wamemaliza pre-season.
Kambi yao. Ndio maliza, si ndo kambi yao Morocco.
Wamemaliza pre-season tayari, wameshawasili na wanaangalia zaidi zaidi kuelekea katika mchezo wao wa ngao ya jamii dhidi ya Gor Mahia.
Simba Day.
Simba Day
Simba Day, Simba Day.
Yeah. Ngao ya jamii dhidi ya Yanga.
dhidi
Usiwape Simba timu nyingine.
ya Gor Mahia. Kwa hiyo hiyo ni lazima ufafanuzi huo uwe sawa hapo. Yanga bado haijajulikana anacheza na nani?
Yanga tayari.
Anacheza na nani?
Alitangaza nani?
Yanga anacheza na kwenye wiki ya Mwananchi, si ndio? Na Bandari ya Kenya.
Wiki ya Bandari ya Kenya. Haya, Azam
Azam wao sana mashindano, walikuwa na mashindano wametoka nini?
wamecheza jana na Vipers, lakini walikuwepo katika
Na Vipers ya.
APR tour.
mashindano kuna APR.
Lakini Azam pia anacheza mechi ya tamasha la Mbeya City.
Sasa na Mbeya City pia.
Aya, Azam wanacheza na Mbeya City, lakini sasa hii ni kwenye Mbeya City Festival wenyewe wanaita.
Yes, lakini tamasha lao
Ya kwao bado hawajasema.
yakao bado hajatangaza.
Unakumbuka ya Azam inaitwa Azamka,
Azamka.
Azamka.
Lakini kama inakuja hivi alafu Inapotea, yani inakuja inapotea.
Inapotea. Itakaa tu sawa. Yaani hizi wakati unazianzisha huwa hazianzi kwa spidi sana.
Haina
Hata Simba walipoanza watu walikuwa wanasema msimu huu labda msimu ujao yani hawatakuwepo. Sasa hivi miaka 17.
Lakini sasa standard ambayo wameenda nayo Simba tokea amezindua kama sikosei mwanzilishi ama muasisi ambao wa Simba Day ambao Hassan Dalali, tokea imeanza mpaka leo hii haijawahi kusizi.
ila nini
Yaani ndio kwanza inazidi kuboreshwa, inazidi kuwa bora zaidi.
Ni sahihi unachokisema, ndio maana nikasema yani hawa
Lakini utaona Azamka inakuja
ya
Azam si wameanza juzi, tuwape muda bado wata maintain. Yaani mimi naamini ya kwamba unaona Yanga alivyoanza, Yanga siku ya Mwananchi, na Yanga sikaanza juzi juzi tu.
sema
Siku ya Mwananchi imeshaanza kuheshimika sasa hivi, watu wanaanza kuijua.
Azam wamefanya mara ngapi mkini? Azam wamefanya mara ngapi?
Hivi nani kamwiga mwenzake?
Nafikiri ni mara tatu. Mwanzilishi ni Simba, hakuna ubishi.
Lakini sasa Azam shida inakuwa kama
Simba ni mwanzilishi.
Kitu kizuri ndio tunasema inafika wakati kitu kizuri
Kuigwa
huigwa, eh?
Ya kweli.
Haya, twende kwa kocha Ibenge. Kocha Ibenge ameakiwa katika siku zao za kumalizia malizia pre-season, alisema kwamba amekuja kufanya changamoto, kuboresha pamoja na changamoto kwa timu za Simba na Yanga.
Kuleta changamoto. Simba na Yanga.
Kwa pale juu pia, pale juu pale sio tu kupokezana.
Anataka kuja kwa challenge pale
Azam imekuwa ikikua, lakini anataka kuonyesha pia ukubwa wa Azam FC chini yake yeye. Ibenge tumsikilize, alafu baadaye tutazungumza kidogo.
I think Azam is growing up. Long time they didn't put all. They are coming slowly, slowly, and now I think it's time for them to challenge Simba and Yanga.
Nafikiri Azam inaendelea kukua na kwa muda mrefu hawakuwa vizuri sana, inakuja taratibu taratibu. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka wa kuanza kuonyesha ushindani kwa Simba na Yanga.
They choose me, so thank you for that. And I don't know anything to do than working hard.
Hivyo wamenichagua mimi na nashukuru sana. Sidhani kama kuna kingine zaidi ya kufanya kazi kwa bidii ili tuonyeshe changamoto kwa timu hizo.
So we are working hard to try to
Tunafahamu watu wengi Tanzania ni Simba ama Yanga.
disturb Yanga and Azam.
Tunahitaji kuleta changamoto walau tumalize katika nafasi ya kwanza au ya pili kwenye ligi.
You know that in Tanzania, when you are born, you are even Simba, even Yanga. But we want to disturb them a bit and to play this first or second place of the championship.
Ibenge anasema anataka kudisturb pale juu a bit, kudisturb pale juu pale kidogo pale kwa sababu anaamini kashaambiwa au anajua kwamba nchi hii bwana, Philip Nkini inawezekana Yanga, Philip inawezekana Simba, Charles Abel inawezekana Simba, Molandi inawezekana Simba, Judith inawezekana Yanga.
yani kwa wote hapa hujapata Azam hata mmoja. Hujapata Azam hata mmoja.
Amesema yani mtu anayezaliwa alivyoambiwa anayezaliwa yani hapa
Yeye alivyoambiwa, anavyozaliwa.
yani
Tanzania ni
Azam ni baada ya ukishaipenda Yanga au Simba inafuata ndo Azam, si ndio maana yake? Yaani si
maana kocha na nilioipata mimi ni kwamba anaamini kwamba kuna kautamaduni kwamba hapa nchini kama sio Simba Yanga.
Kama wewe sio Simba wewe ni Yanga.
ndio maana nikasema yani unaipenda Azam lakini tayari una Yanga au Simba yako unayo moyoni, si ndio?
Yeah.
Ndio anamaanisha
Sasa
Lakini sasa kuitoa hiyo sasa, yani Ibenge yuko sahihi, na mimi kama akitimiza kile ambacho anataka kukifanya Ibenge nitampongeza sana. Unajua kwa nini? Kama ulivyozungumza kwa mwanzo, ni utamaduni ambao uliopo Simba na Yanga. Mchukua tano mtu mdogo ambaye akakata miaka 5 miaka 6 anakwambia ni Simba ni Yanga kwa sababu ya ile jinsi ukuaji wake aliokuwa nao tayari, kwa sababu kuna mkutano wengi sana watu wa Simba na Yanga, ama nyumbani baba au mama Simba ama baba mjomba baba mdogo, ni hivyo tayari. Kwa sasa sasa hivi kuna ukama akifanikiwa hilo ujio wake Ibenge, kwa maana sasa kutengeneza timu Azam itakuwa ushindani, akatengeneza wachezaji ambao wenye majina makubwa, kwa maana sasa wale wanaweza kufanyaje, wanaweza wakasemwa sana, na mimi naamini kabisa anaweza akalifanikiwa katika hilo.
wanasema timu zenu za utamaduni
Za utamaduni alivyosema yeye. Unajua kutoa nani?
So yeye
Kutoa ubingwa.
kutoa ubingwa.
Kutoa ubingwa kwa Azam wala sio aliwezi kuwa jambo la kushangaza sana kwa sababu alishachukua ubingwa 10 na ngapi ilikuwa?
Mara mwisho Azam kuchukua ubingwa mwaka 2014
14, 15,
14,
Na 15 ilikuwa.
15.
14, 15.
13, 14.
13, 14.
13 14. Haitashangaza kwa sababu alishawahi kuchukua. Yaani kuchukua ubingwa kwa Azam itashtua tu kidogo, alafu itaendelea kwa sababu alishawahi kuchukua. Kinachoangaliwa sasa hivi, Mtibwa alishawahi kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo. Mbili na Tukuyu ashachukua, Maji Maji ameshawahi kuchukua, Cosmo ambayo ilishapotelea mbali ilishawahi kuchukua ubingwa.
Tukuyu pia Kostali ishachukua
Kostali shaye kuchukua 1988.
Unaona, kwa ukishachukua ubingwa ku maintain kwenda back to back ndicho ambacho watu wengi sasa hivi wanakitaka. Yaani wewe Azam hajachukua ubingwa msimu ujao, sawa? Alafu msimu unaofuata tena challenge ubingwa, ndo ni inakuwa rahisi kupoteza huo mwelekeo wa Simba na Yanga. Ukichukua mara moja alafu ukipotea tena bado utakuwa haujatusaidia sana. Nataka mtu ambaye atachukua alafu msimu ujao tena apambane achukue na msimu mwingine pia achukue.
Okay. Gazeti la Mwana Sport linasema shilingi milioni 500 na picha hapo goalkeeper aliyekuwa goalkeeper sasa hivi kashakuwa timu ya taifa JKT kasajiliwa. Alafu wamedadavua ile ratiba ya ligi. Siku Simba na Yanga, Simba Yanga siku 88 mara mbili. Tarehe rasmi ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi kuu 2025 na 26 Septemba 17. Tulikuwa hii sio rasmi, ukasema kwamba kama vile hujaielewa ile fixture
Kuna sehemu inanichanganya. Yaani sawa
wewe au pamoja na newsroom,
mimi sina, naomba nijizungumzie mimi.
Mtazamo, mtazamo wako
Yaani nizungumzie mtazamo wangu mimi mwenyewe.
mtazamo wako huo,
Yaani kuna kwanza ilivyopangwa tu.
kitu gani kimekuchanganya?
Mimi nimeanza naangalia naona kama vile Simba anacheza Oktoba, lakini nakuja katikati nakuta Simba Yanga wanacheza Septemba. Yaani katikati kule. Nilikuwa naamini hivi ya kwamba inawezekana.
Sio kana kwamba kutokana na mechi zao za kimataifa ndio maana umeona hivyo, kwa sababu kuna raundi zile za kwanza zitaanza, wao watakosekana.
Sawa. Ni sawa, lakini kwa sababu huku juu zile tarehe watu wengine wameshazipanga kwamba zile tarehe watu wengine timu zingine zinacheza, nilikuwa naamini ya kwamba nao tarehe zao zingewekwa pale pale. Lakini ukinianzia mimi huku mwanzo kunionyesha kwamba mechi ni Oktoba, alafu nikija katikati nikikuta mechi ya Septemba, naona kama vile unanichanganya.
Yaani maana yake kwamba katika raundi 1
Yaani Septemba 21 unakuta labda natoa mfano, labda Mtibwa anacheza na JKT. Ushaelewa pale kile kiboksi round 1 inakuwa imeshamalizika. Umeshaelewa? Lakini mbele yake unakuta Septemba hiyo 21 baada ya kuwa zimepita raundi kama tatu, unamkuta Simba anacheza na Fountain Gate.
maana yake
Nimemwona hata kuna gazeti nimeona imepangwa. Ukimpa mtu akifungua, akiisoma jinsi huyo aliopanga amepanga kwa kufuatisha jinsi ilivyo, itamchanganya. Angalia hapo juu moja, mechi ya kwanza na nani?
kwanza hapa hivyo kwa hivi napo hapa no, mechi nyingi kweli kweli. Sasa ngoja nikwambie iko hivi. Maana yake unashindwa, Charles Abel anacheka kwa nimpe nafasi. Unashindwa kufahamu mechi za Simba na Yanga na Singida na Azam zipo katika raundi ipi?
Yeah.
Ndio maana yake, si ndio?
Umeshapata hoja yangu sasa. Umeshaipata hoja yangu vizuri.
Kwa sababu mechi ya raundi ya iliyotakiwa kuwa raundi ya kwanza unaikuta iko raundi ya tatu. Ndio hivyo hivyo. Nani, mbona kama unacheka kicheko chako hicho mimi kinanichanganya.
Alo, unajua nini? Mimi nimemuelewa vizuri sana Nkini na hata wewe nimekuelewa. Na inawezekana pia mimi nimewaelewa pia hata bodi walipopanga hiyo ratiba.
Kwa wewe uko katikati.
Yaani of course mimi mwenyewe sikudhani kwamba ilikuwa ni njia sahihi kusema raundi ya kwanza Simba na Yanga na Singida zinacheza Oktoba, wakati hiyo ni raundi ya kwanza inacheza Septemba 17 mpaka 19 au 20. Nadhani kilichohofiwa ni ile neno ligi kuu yaanza na vipolo. Sio, umenielewa vizuri? Kitu ambacho binafsi kwa sababu
Kwa bodi swala la vipolo wao walipendi.
yani hii ndio maana nasema lile neno ligi kuu yaanza na vipolo. Kwa sababu ukiangalia ndio kitu kile kile tu. Yaani kwa sababu kama mechi zinachezwa Septemba 17, lakini hao watatu au wanne wanacheza Oktoba, tayari kipolo raundi ya kwanza hiyo. Yaani kuna yale maneno unajua kwenye
Lakini
Ni kipolo kimewekwa ambacho hakijaandikwa.
ratiba kuna yani kwenye ratiba kuna kitu kinaitwa TBC. To be wanasema confirmed.
TBC. To be confirmed.
Ukiangalia mechi ziko mbele huko lile neno lipo, lakini hapo mwanzoni halipo. Kitu ambacho ni kile kile, yani Kwa sababu tarehe hizo hazichezi, hizo timu hazichezi. Maana ndio kiporo hicho kwa tafsiri yangu mimi, lakini
Kaibua kitu ambacho kweli katika kakufungua wewe kwamba ukipekua peji kama ya ngapi kwanza
Sasa ikanifungua mimi. Mimi nilikuwa nachanganyikiwa. Ukiangalia mechi mfano za Januari nyingi zina hiyo TBC ambayo anaisema.
Yaani mwenyewe kwa sasa
Mechi nyingi za Januari pale.
Januari,
nimeweza kuelewa.
Januari pale mimi nimeziona mechi za Januari kuna hiyo TBC ambayo anaisema.
ngoja wakati huo wakati nazitafuta hizo za TBC kama zimeandikwa hapa. Molandi unasema
Of course mwenyewe binafsi nilikuwa sijaelewa. Sasa nimeanza kuelewa baada ya kunielezea Chazi.
Hizi hapa.
Lakini sasa kingine
Hata na Aprili hapa, ndapo kwenye Aprili.
lakini sasa kingine Philip, unajua nini? Mimi nimepeza tena ratiba mwisho wa siku kuna of course ukipeza ligi nyingi sana za nje ambazo ni big match nazungumzia ama big team naweza kusema hivyo, kwa maana timu ambazo zenye mvuto au sio kwa mashabiki. Nazungumzia Simba, Yanga, of course liko wazi hilo. Simba na Yanga liko wazi. Nashangaa kuona kwamba ratiba inapangwa labda either siku weekend moja, nazungumzia kama labda ni Jumamosi. Zinacheza timu zote mbili.
sio dhambi, sio tatizo.
Of course sio dhambi, uko sahihi. Sio dhambi, lakini kama kwamba Jumamosi kama leo kwamba binafsi kwamba kidogo ingependeza zaidi kwa sababu leo Jumamosi kuna timu moja inacheza kama hizo inacheza ni Simba ama Jumapili ni Yanga. Licha sio dhambi. Lakini kwa maana kwamba mimi ushauri wangu kama ningeona kwa mapendekezo of course hata Ulaya inaonyesha kabisa kama leo aliza Arsenal kesho anacheza Man U.
Mimi kingine ambacho nimekiona naweza nikaungana na wewe kwenye ratiba. Ni kuna mechi nyingi sana ambazo zimebanana kwenye muda mmoja. Yaani kuna mechi unakuta labda mechi kama 4 au 5 zimebanana kwenye muda mmoja, unakuta mechi zote ni saa 10. Lakini sasa hivi kwenye ligi yetu kile kiwanja ambacho unakuta kimepangiwa mechi yake saa 10, unakumbuka kwamba hichi kiwanja kina taa. Yaani kama mimi shabiki wa kawaida nitahitaji niangalie mechi, mfano Azam anacheza na Singida, sawa, nimalize alafu labda nipumzike saa 1 niangalie mechi labda Pamba, unaelewa, anacheza na Coastal Union, sawa.
Ya Kagera, kana Kagera.
Kuna msimu labda alikuwa na mechi mpaka saa 3, saa 3 saa 4. Yaani saa 3 mimi niangalie mechi sijui Simba anacheza na Kagera. Yaani mimi na enjoy hivi. Ukinipa mechi 4 5 kwa wakati kwa lisali muda mmoja, unanipa chaguo. Yaani kwanza si enjoy kwa sababu kuna mechi ambazo sitaziangalia. Ili kukuza ligi kwa sababu tuna viwanja vinataa sasa hivi.
Hata hapo Filipo
Ni better, yaani kama ni weekend tupe mechi kila baada ya masaa mawili matatu tuangalie mechi tu enjoy.
unaposema kwamba labda waratiba
Lakini sasa kama mechi ya usiku inabidi kama timu kama Simba inabidi sasa usijumuishe hapo. Lama either awe yeye mwenye awe yeye mgeni, akiwa kama ni mwenyeji ataweza kuona mechi zake za usiku kwa sababu pale kama miwanja ya KMC unatumia hauna taa.
Ndio maana nikasemea kuna viwanja ambavyo vinataa. Yaani ninachokizungumzia mimi mfano naiona Coast
kwani ishakuwa confirmed kwamba Simba ni KMC?
Simba ni KMC.
KMC wanatumia yeye.
Hata ukiangalia kwenye ratiba inaonyesha kwamba Simba uwanja wake wa nyumbani ni KMC, Yanga uwanja wake wa nyumbani ni kwa Mkapa.
nani
Kwa atalazimika kucheza mechi zake ni saa 10 tu. Kama either ni Yanga atacheza mechi za jioni.
Haya, hapa hiyo TBC tuliozungumza hiyo inaanzia mwakani Januari, Ijumaa Januari 30 mwakani 2026, hiyo TBC.
TBC
Maana yake
Philip ungeelezea watu kidogo maana TBC watu wengine
yani
kwa yani,
itapangiwa
itapangiwa hiyo TBC. Maana yake mimi hapa naingia kwenye kichwa, inawezekana kichwa cha nani, kichwa cha mpangaji ratiba.
Ratiba.
Yani nikiangalia huku mwanzo ligi inaanza tarehe 17 mwezi wa tisa mwaka huu, kesho kutwa, si ndio? Imepangwa, imeenda, imefika pale Januari, pale naangalia pale Januari pale kuna off season pale. Kuna nani pale, kuna dirisha pale, window Kuna AFCON pia pale.
Kuna AFCON. Kuna AFCON pia.
Kwa kichwa cha nani cha mpanga ratiba simjui. Akafikiria kwamba hapa kuna AFCON. Kuna AFCON Disemba tu Januari mwishoni.
Kuna AFCON inaanza Disemba tu Januari.
Umeona eh? Kwa ndo maana akaandika ile TBC.
AFCON inaanza tarehe ngapi?
Maana yake mwezi wa 12 mpaka
Inaanza Disemba 18.
Desemba 18.
tarehe
Yes, mpaka Agosti, mpaka Januari 21.
kwa hiyo mpaka tarehe 20 hivi Januari hivi mambo moja
Na maswali yangu mengine.
No, inaanza Disemba 21
basi
Desemba 21.
mpaka Januari 18.
mpaka kwenye kama 18 Januari.
AFCON.
Wakati huo kuna dirisha, wakati huo kuna mapinduzi, hiyo mida hiyo yapo au umeona eh?
La usajili ba.
Kwa hiyo sasa ndo nimeingia kwenye kichwa cha nani cha mtu alikuwa anafikiria.
Pangaji ratiba.
lakini hata huyo mpangaji hata kama sawa ameangalia huko mbele kwenye labda kutakuwa na mashindano hapa tu ikiwa inaanza, ukiangalia zile mechi zilizopangwa, kwa mfano ngao ya jamii, Kama alikuwa anaangalia, unaona zile timu ambazo zina mashindano ya kimataifa afu ni kusafiri.
Je, ni swali langu. Inawezekana tukaingia mzunguko wa pili tukiwa tuna kiporo cha mzunguko wa kwanza?
Yes.
Inawezekana sana.
Hiyo mimi ni swali langu tu.
Sio tumejibiwa?
Ndio umejibiwa hapa, ndio.
Inawezekana.
Inawezekana?
Sasa ukiangalia ratiba babu, maana unajua unatuuliza kitu ambacho
Kwenye ratiba hiyo uepuki.
Yaani hapo
kiko wazi.
Kwenye ratiba hiyo.
inaonekana.
Kwanza mimi kuna kitu nakiona.
Kitu ambacho itakupo ni ligi yetu.
Kuna kitu mimi nakiona. Tarehe 16 Disemba kuna mechi. 16 Disemba. Mechi zetu sisi tunamaliza lini?
16 Disemba.
Baada ya Simba na Yanga kucheza Disemba 13, mbele yake kuna mechi tarehe ngapi tena?
Disemba 4 ipo.
Tarehe 13 kuna mechi ya Simba na Yanga.
13 hapa Disemba 4. Wakati huo tulikuwa tunajaribu kuangalia Disemba 13 ipo, kuna mechi
Baada ya hapo tunaenda tarehe ngapi inafuata?
13 hapa naona mambo mbona ya Machi.
Tunavuka hapo mpaka Machi.
Disemba 4 naiona hii hapa, imeishia hapa Disemba 4.
Disemba 13.
13 wa sioni, labda niendelee kutafuta.
13 itakuwepo. Mimi hofu yangu ninayoiona nyingine, kama Chazi amesema AFCON inaanza tarehe ngapi?
Inaanza tarehe 21.
Tarehe 21. Tuna mechi ya ligi tarehe 13. Sawa. Ina maana tuamini hiyo tarehe 13 yenyewe kwenye maandalizi ya timu yetu ya taifa tutakuwa ni mechi ambayo labda ndio itakuwa mechi ya mwisho. Afu timu iende kwenye AFCON. Tumefuzu AFCON, tunashiriki AFCON.
Yes.
Timu iende kwenye AFCON kwa sababu sisi mara nyingi tumekuwa tunajiandaa nje ya, tunaweza kusema nje ya kie, tunaweza tukajiandaa zaidi kuliko wale wengine kwa sababu tunahitaji timu yetu iwe bora. Sasa kama tutakuwa tuna mechi tarehe 13 Simba na Yanga, ikishamalizika pale tunaamini ya kwamba wale wachezaji wataenda national team. Tuamini ya kwamba ligi itasimamia hapo hapo. Au tutacheza AFCON alafu ligi inaendelea. Kama tutacheza AFCON ligi inaendelea, wale wachezaji ambao wako kwenye hizi timu nyingine, si ndio? Kuna idadi ya wachezaji ambao ina maana timu yao hazitacheza. Mechi zake ina maana zitasimama ndani labda ya wiki 2, wiki 3.
Kitu ambacho hakitawezekana hicho.
Umeshanielewa vizuri?
Hakitawezekana hicho.
Yaani kama tutacheza ligi.
Sasa kama AFCON anacheza na wale ambao kwenye AFCON ambao wachezaji wao wapo kule.
Ndio nikasema kuna timu ambazo zitakuwa hazina idadi sawa kubwa ya wachezaji.
Yaani ile wachezaji si kuanzia watano si.
Sawa. Natolea mfano labda Simba ina mchezaji mmoja kwenye AFCON. Sawa. Kanuni inamruhusu bado aendelee kucheza ligi, si ndio? Lakini kiutaratibu kwa sababu timu 4-5 zimeshatoa wachezaji wake na mechi zake hazitachezeka, means ligi itatakiwa isimame.
Ndio Nkini, mimi naungana na lakini sasa mwisho wa siku kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio maana tunasema tutakwenda raundi ya pili.
Sasa Molando ukisema kitu hakiwezekani, angalia ratiba mechi ya mwisho wa ligi ukiondoa Simba na Yanga ni lini?
Sasa hakiwezekani waweze ndio inatakiwa ratiba ipanguliwe.
Yaani kitu haiwezekani kwa maana gani?
Unaona?
Haiwezekani kwa maana moja, kwa maana Nkini kwamba kusema kwamba ligi iendelee, sawa, mfano mzuri Simba eti wana mechi, AFCON inaendelea, wana mechi, yani wacheze mechi ndani ya mechi, wacheze mechi ya ligi wakati AFCON inaendelea tayari, kwa maana kwa sababu tu aidha mchezaji wao wa Simba yuko mmoja ama wako wawili.
Kuna utaratibu ya idadi ya
Kuna rejea msimu uliopita
Sasa yani uko
wachezaji ambao
Fountain Gate.
sawa, lakini yani vitu hivyo Nkini vishakutokea, of course zinazocheza mara nyingi sana ni timu ndogo za Mtibwa Sugar, Sukari, JKT Tanzania ndio ambazo zinazocheza.
utawapeleka national team. Na wenyewe sasa hapo kwenye ratiba huwezi kuwapanga sasa hivi kwa sababu hujui mwalimu ataita wangapi kutoka Mtibwa.
Okay.
Mfano Coast.
Sawa.
Coast walitoaga mchezaji mmoja tu.
National team.
Wawili nadhani, alikuwa nadhani Semfuko na Lawi.
Lawi sio
Tuliona Coast walivyoa.
No.
Ndo.
Hata msimu
Kosa.
Yaani mechi mbili.
uliopita si hata Fountain Gate
Na ndio maana
Na nadhani ndo maana hata msimu uliomalizika timu ya taifa ilivyokuwa inaitwa walikuwa wanaamua tu yani ligi isimame, kwa sababu unaweza kukuta hiyo timu huyo ndo mchezaji key.
walikosa wachezaji.
Ndo logic yangu mimi sasa.
Yaani utasimamia kanuni kwamba wachezaji labda timu mechi
Na mimi
Watatu.
Sio
hizi mpaka labda watatu au watano, lakini unaweza kukuta huyo huyo mmoja ndo anaibeba timu.
na ndio maana Charles nikamwambia Nkini kitu ambacho hakiwezekani, ligi iendelee, wachezaji hata kama ni mmoja tu aitwe kwenye national team kwenye AFCON acheze, haiwezekani ligi ichezeke.
Kwa point yangu ni kwamba hiyo ratiba ukiangalia kutoka hiyo tarehe 13 labda kutoka hapo au kutoka nyuma yake au kutoka nyuma hiyo tarehe 13 ligi yetu itasimama.
Ndio hapo. Iliko wazi hilo.
Okay, ambayo itakuwa na kiporo tena.
kwa viporo vipo. Viporo vipo.
Hiyo hivyo vyote vitakavobaki hapo itakuwa ni viporo.
Kwa ETBC yote ni kiporo.
Ndio.
Ni viporo vyote.
Viporo vipo hapo.
Viporo. Kwa hiyo viporo vingi vitakuwa mwakani.
Ndio.
Sasa iko hivi.
Ila mimi kilio changu mimi ni kimoja tu. Kilio changu mimi naona national team, yani wachezaji wanakaa muda mrefu sana timu ya taifa. Yaani hiki nadhani sio mara ya kwanza mimi nakisema hapa. Yaani kwa mfano ukiangalia katika ile kalenda kuna karibia siku 13 au 12 ambazo ligi haichezwi kwa sababu ya kupisha timu ya taifa. Sasa katika hali ya kawaida kwa mtindo wa ligi yetu jinsi ulivyo, unaweza ukashangaa katika msimu kuna raundi karibia 4 au 5 Ambazo pengine zingeweza kuchezwa katika zile siku ambazo yani tungezifix mule. Yani kwa mfano sasa tuna squeeze kwamba timu ya taifa basi katika siku 12 tuipe basi yenyewe tuipe siku 5 ili hizi siku 7 ligi ichezwe. Yani angalau tupunguze, kwa sababu mimi ninachokiona, unajua hapo sisi tumeangalia tu hizo kalenda za kawaida, bado kuna zile, yani ukiangalia ratiba inaisha Mei, si ndio?
Michezo sahihi.
Lakini katika hiyo Mei 23, lakini tukumbuke hizo TBC hizo hazijapangiwa mechi hizo.
Mei 23.
Yaani hazijapangiwa tarehe. Umeona? Kwa hiyo inawezekana tukarudi kule kule na mashindano yanakuwa mengi, kwa sababu pia kuna mashindano tunaangalia, kuna mashindano ya kufuzu kombe la dunia, kuna mashindano pia ya kufuzu AFCON 2027 ambao sisi lazima tucheze. Yaani kuandaa kumaanisha kwamba utakiwa ucheze, lazima ucheze. Bado kuna timu zetu za vijana under 20 sijui. Kwa hiyo naona tunaweza tukawa na msimu mgumu sana kwenye ratiba pengine kuliko hata msimu uliopita.
Okay, sasa kabla ya kwenda kumsikiliza Fadlu niseme hivi, naanzia raundi ya 7. Tanielewa tu, raundi ya 7.
Nataka tukuelewe na sisi.
Nataja raundi pamoja na siku na tarehe. Raundi ya 7 Ijumaa, kuna Ijumaa Novemba 21, 2025 kuna mechi mbili. Jumamosi hiyo hiyo raundi ya 7, Jumamosi Novemba 22 kuna mechi mbili. Jumapili Novemba 23 kuna mechi moja. Raundi hiyo ya 7. Jumamosi Disemba 13 kuna mechi katika hiyo raundi ya 7.
Disemba 13.
Disemba 13 kuna mechi katika raundi ya 7.
Sawa.
Jumapili Disemba 14 katika raundi hiyo ya 7 kuna mechi ya Singida Coast Azam Mtibwa katika Jumapili Disemba 14. Si mmenipata?
Mimi nakupata sasa.
Ninavyozungumza kati ya raundi na tarehe na miezi. Hiyo ni raundi ya 7. Raundi ya 8. Raundi ambayo tulisema kwamba raundi ya 10. Twende raundi ya 10. Raundi ya 10 Jumanne Disemba 2. Raundi ya 10 Jumanne Disemba 2.
Disemba 2.
Raundi ya 7 kuna Disemba 13 na 14.
13 na 14.
Raundi ya 10 kuna Disemba 2.
Mbona kama inarudi nyuma?
Umenielewa? Ambapo ina mechi mbili Jumanne. Jumatano Disemba 13. Disemba 3, kumradhi. Katika raundi 10 kuna Disemba 2, kuna Disemba 3, kuna Disemba 4 katika raundi ya 10. Lakini katika raundi ya 7 kule juu kule kuna Disemba 13 na 14 ambayo ndio ligi itakuwa ambayo
13. 14 na maana ligi inasimama. Kwa hiyo kwenye ile hoja yangu kwamba 14 ligi ndio itakaposimamia.
13 na 14.
nafikiri hivyo. Kwa hiyo mmeona eh? Kwa hiyo labda hapa nafikiri hapa kuna hoja kubwa ambayo inahitajika
Chazi yaeleweke kwenye ile hoja yake ya mwanzo. Kuwekwa sawa.
kuwekwa sawa. Umeona kwa mfano Judith alivyoonyesha ile doubting ya kwamba raundi ya 7 kuna mpaka Disemba 14.
Yaani round ya 7 imeenda Disemba 14, afu
Yaani afu inakuja tena Disemba 3.
Alafu raundi ya 10
Sasa unaenda mbele
round ya 10
ina Disemba 2,
unarudi nyuma.
Mbili, sio
ina
Disemba 2.
Simba tatu mbili imeanza.
Disemba 3.
2 3 3 4.
Yaani ukiangalia yani hapo kimahesabu kicalculation. Yaani ukisema kwamba round ina maana kwetu sisi ambao tunafanya uzalishaji wa TV au hata nyie magazeti mkisema kwamba tufanye tathmini ya round,
Hauwezi, itakusumbua.
round ya kwanza magoli mangapi, ina maana hapo wewe hiyo tathmini haipo.
Huwezi kuipata.
Kwa sababu kuna michezo hapo utakuta bado haijakamilika katika muda mwafaka, kwa sababu kuna mechi nyingine zinaingia raundi ya pili, ya tatu. Kwa hiyo kuna mvurugano ambao tunadhani kwamba ipo
Inabidi waiweke sawa.
na bodi ya ligi wasikivu jamani.
Na kuna muda mpaka ligi ije ianze,
Hapa sisi tunashauri, lakini bodi ya ligi
Yeah.
wana muda kidogo wa kurekebisha.
wasikivu.
Mpaka ligi itakapokuja kuanza hapa katikati kuna muda wanaweza wakafanya hayo marekebisho ambayo kuna hizo
Bodi ya ligi wasikivu jamani, yani unajua
Muda mwingi.
changamoto zilizojitokeza.
Na maki mpaka maanake kama dabi inacheza na nini kama nini ngao ya jamii inacheza tarehe 16 leo tarehe 30.
Kuna muda wa kutosha bado kufanya marekebisho,
Nafikiri kwa ndani ya wiki moja, ndani ya siku 7 naamini kama kikaa pamoja wakiwa busy, wakijiweka busy, na mimi ratiba wataipanga vizuri na itakaa vizuri tu. Nafikiri kuna haja kukaa pamoja, kukaa kuzungumza, wajadiliane bodi ya ligi waipange vizuri ratiba. Maana yake mechi zinaanza tarehe 14, 15, 16 Desemba, afu inaanza tena nyingine inayofuatia chini tena inaanza Desemba 2 3. Sidhani kama ratiba imekaa sawa.
wasiogope neno kiporo.
au labda tatizo la kiufundi.
Yeah, it's better uweke bora uweke hivyo ili mtu aelewe.
Wasiogope neno kiporo.
Kwa sababu hata hizo raundi unazosema hapo.
Ajiandae kisaikolojia.
Unaangalia raundi moja au raundi moja inaenda kwenye siku 14. Yaani raundi moja siku 14 haijamalizika.
Lakini sasa je, kuna hoja ambayo kaizungumza Charles, unajua ni kitu cha msingi sana ambacho amekizungumza kuhusiana na hizi kambi za timu ya taifa ambazo kwa timu inakaa siku 12 mpaka 13 ni nyingi sana, afu ligi imesimama. Siku 5 zinatosha kabisa, naamini kabisa. Na wachezaji wa timu ya taifa sio kumfundisha kupiga pasi, kupiga nini, hapana, ni technique tu. Nafikiri ndani ya siku 3 masaa 72 yanatosha kabisa.
Hizo siku 14 13 alizosema Chazi.
Mchezaji akacheza.
Hizo alizosema Chazi kwanza kuna wakati mwingine ni ndogo.
Masaa 72 yanatosha kabisa.
Ni ndogo.
Yaani wanavyo jinsi timu yetu, ndio maana nikasema timu yetu ya taifa huwa inakaa kambini nje ya key. Yaani ule utaratibu unaowekwa timu yetu huwa inazidisha sana. Hata hizo 14 Chazi kasema kwamba yani ni chache wakati mwingine. Kuna wakati timu ya taifa inakaa haina mechi siku 7 tu kwanza iko kambini. Alafu ndio inakuja inacheza mechi. Alafu inaunga tena siku 7 au 8 inakuja tena kucheza mechi. Yaani unakuta inakaa karibia siku 20 timu ya taifa iko kambi. Haiwezekani.
Okay, tumeangalia hiyo ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania. Ni mjadala mkubwa ambao unahitaji pia mambo mengi ndani yake, kwa sababu unahusisha timu kibao ambazo zipo ndani yake na kuwa na matokeo,
Kuwa na ligi bora.
kuwa na ligi bora, hiyo moja, alafu mbili kuepuka uwiano wa pointi nyingi, alafu mtu mwingine akaja akacheza mechi mfululizo kama Simba ilivyofanya katika msimu uliopita.
Unakuta una mechi 5 nyuma, yani unatakiwa ucheze back to back. Inakuwa ni changamoto kwao.
Okay, tumsikilize kocha Fadlu Davids ambaye yeye kikosi chake kimeshawasili. Kesho Simba, leo Simba wanazindua wiki ya Simba Day pale Mafinga. Mafinga leo hiyo wanazindua. Alafu kesho Simba wanazindua jezi za msimu huu.
Okay.
Mimi sijaona jezi, sijui kama wewe make nani nyingine mimi sijaona jezi ya Simba, sijaiona.
Jezi ya wapi, ya timu gani? Mimi sijaiona.
Hujaiona?
Si bwana wanazindua kesho, sasa mimi nitaiona wapi?
Sasa kile kwa kwambia kwani kakaona yeye.
Mimi kuna
Niko nalikwambia.
Mimi jezi inazinduliwa kesho, mimi naiona wapi?
Kuna jambo Filipo anamaanisha, sema
niliona ile ya pre-season.
Bonge moja la jezi.
Pre-season
Bonge moja la jezi. Jezi nzuri sana. Hata Yanga pre-season ni kali sana.
Ile ya goalkeeper
Ya ulipa nayo nzuri. Mimi siona jezi mbaya, siona jezi mbaya ya Yanga kwa sababu mimi nashindaga sana kufanya tathmini ya jezi nzuri na mbaya.
unachambua.
Yaani mimi moja ya kitu ambacho kinanichanganyaga ni kupata tathmini ni ile ya Yanga ya
Kwanza jezi gani? Kwanza jezi ya kipa ipi anasema?
ya blue.
DR ya blue nzuri. Yaani ukiona kwenye picha. Na hata hizi nyingine nazo ni nzuri. Mimi tathmini ya kwamba jezi ni mbaya, jezi ni nzuri. Yaani inanichanganyaga sana yaani mimi napenda, wakati mwingine napenda rangi. Yaani rangi inanivutia basi, lakini kuna mtu mimi nadhani nikaona rangi nzuri.
Ukiwa unazungumza
Alafu yeye akaja, hii jezi bana mimi sijaelewa kabisa. Sasa tathmini yani anatumia kigezo
Kama ya blue, kama ya blue
Unajua kuna
gani kupata
mkini, kama sema ya blue ya kipa ni nzuri, lakini binafsi mimi naona ile kuna ya kijivu.
Sasa hiyo ni ndoto zako.
yeah.
ndio ya kwako, yani hiyo ni ya kwako wewe.
Ndio maana nimesema ndio maana nimeungana na wewe kwamba ndio kwa maana mtu anapenda soka sometimes ni rangi, mimi napendaga rangi.
Mimi nilikutanaga na dokta mmoja akawa ananielezea kuhusiana na quality ya jezi. Ananiambia sijui inatakiwa iwe hivi, iwe nzito, iwe inapitisha jasho, sijui na nini. Yaani vile sasa alivyonielezea mimi ndio ambavyo nikichukua jezi ya timu naangaliaga. Yaani ukiniambia mimi sijui ilitakiwa ina mchirizi hapa, kwa nini wameweka hapa? Yaani mimi sielewi. Sababu kuna majezi,
Sasa
Lakini zile hazinaga mambo.
unaona jezi za Brazil zile.
Ya zile.
Jezi ya Brazil unakuta na matangazo labda mpaka huko hivi. Lakini ndio jezi unaambiwa kwenye ligi yao ndio jezi ambayo imeuza zaidi. Ndio. Yaani kwa mimi tathmini ya jezi nzuri na mbaya, naomba mimi unitoe.
Kuna combination za rangi. Combination za rangi ambazo zinaendana na, yani kwa mfano kama Judith si ni mweupe au mi ni maji ya kunde, Judith si ni mweupe?
Judi mweupe wewe ndo maji ya kunde
Judith anaendana kabisa na jezi zile nyeusi kwa mfano za Yanga, blue ile ya pre-season ya ni blue nyeusi ya Simba, alafu na blue ya Yanga. Yaani safi kabisa kwa Judith.
kwa Judith.
Lakini leo hii huwezi kuniambia uweusi wa Charles Abel, natolea mfano, uweusi wa Charles Abel ukaendana na ile jezi nyeusi kwa mfano ya Yanga.
Haya. Sasa nakuelewa.
Umeelewa? Yaani sasa pale ni kwamba uweusi umeongeza uweusi.
Nimepata point yako.
Kwa hiyo lazima mtu ujifahamu mwenyewe kwamba mimi
Si unachagua?
Nimepata point yako.
napendeza, kwamba
Wewe unaichagua rangi yako.
Sasa point yako mimi nimeipata. Kwa hiyo hakuna jezi mbaya. Kinachotokea ni wewe choice yako ya
Inategemea.
Uchague mwenyewe rangi yako.
jezi na nani amevaa. Kwa sababu hizi klabu ina wachezaji weupe, wachezaji weusi, maji ya kunde, sawa, ambao watavaa.
Ni kweli. Ndio.
Na mashabiki wao ndio hivyo hivyo.
Na mashabiki
Kwa hiyo wewe unaweza
Na rangi ziko
pia.
Unajua kuna hoja nzuri sana Nkini kaielezea kuhusiana na ile quality labda ya kitambaa ambacho kimetumika kutengenezea.
nne sijui zile.
Na mimi nadhani hiyo ndio ina justify kwangu mimi pia namuunga mkono. Unajua mambo ya rangi kwamba rangi hii imechanganywa na hii hapa hakutakiwa kuwepo na sijui na msalaba sijui hivi na hivi. Unajua hiyo sasa inapokuja kwenye utashi binafsi tu wa mtu. Na ndio maana unaweza kukuta kwa mfano Europe, Arsenal au labda sijui Chelsea au labda sijui Liverpool. Yaani ni vitu vidogo sana huwa vinabadilika kwenye yani identity yao unakuta ni ile ile. Hakuna vitu vingi kwenye jezi, hii sijui hivi na hivi, lakini bado hizo jezi unakuta ndio zimenunulika sana kwa huo msimu husika. Kwa hiyo nadhani ubora, yani ubora hivyo vitu material sio labda ina uwezo sio wa mwili kupumua, kwa sababu ngozi nao lazima uangalie ngozi ya mwanadamu nayo inapumua. Kwa hiyo nadhani ni ameongea kitu cha msingi.
Haya basi, tuende kwa kocha Fadlu tuweze kuangalia namna ambavyo akizungumzia kuhusiana na wiki nne za pre-season pale Misri. Kuna swali moja ambalo nilikuwa napita pita katika mitandao ya kijamii kwamba kocha Fadlu alihojiwa na kituo cha klabu ya Al Ahly ya Misri, akaulizwa nini siri ya kuja kukaa takriban mwezi mzima huku Misri. Kocha Fadlu akajibu akasema, ukiangalia katika ligi kubwa hasa katika hizi Champions League unaweza ukaikuta unazikuta timu za Al Ahly ipo
Zamalek,
na nyinginezo zipo. Kwa
Pyramids mabingwa msimu uliopita.
hiyo ni vizuri wakataka kupata siri ya nini ambacho kinafanyika kule. Kwa hiyo ikawa imeishia hapo. Tumsikize kocha Fadlu yeye akiwa tu mara baada ya kumaliza pre-season yake na kurejea hapa nchini.
We've been away from home for 4 weeks.
Tumekuwa nje ya nyumbani Tanzania kwa wiki 4. Hii ni kambi yenye mazoezi magumu, hivyo tutawapa wachezaji siku 3 kupumzika, kutuliza akili, wakifikiria mafunzo waliyopata, na tutakutana kabla ya siku ya Simba, kwa maana Simba Day. Lakini pia kuna wachezaji wetu hatukuwa nao kabisa kutokana na majukumu ya kitaifa, watakuwa katika jukumu la timu ya taifa kwa ajili ya FIFA Date. Hivyo wachezaji hawa huenda wasicheze Simba Day, maana baada ya Simba Day tutakuwa na siku chache za mchezo wetu wa kimataifa.
I think my experience with big clubs,
Uzoefu wangu na timu kubwa kama hizi ni kuwa na ratiba ngumu. Unacheza mechi kila baada ya siku 3 au 2, unasafiri umbali mrefu. Ni muhimu wakati wa maandalizi kama haya ya msimu si kucheza dakika 90, bali kuangalia wingi wa mechi utakazoenda kucheza, 2 kila siku au 3 katika ligi. Kuna nyakati nawapa pressure makusudi wachezaji, kuwatia hasira, hususan wachezaji wapya, nione wanaweza vipi na je wataweza kukabiliana na kelele za mashabiki 60,000 wanaopaza sauti kuomba kocha mtoe mchezaji fulani uwanjani. Je, watahimili au watatetemeka? Atapambana kuonyesha uwezo wake au atapotea? Hayo ndio moja ya mambo muhimu ninayofanya kuandaa wachezaji hapa kabla ya msimu kuanza.
Haya basi, hiyo ni Fadlu akiwa anazungumza hayo.
Sema ulikuwa unasema.
Nilikuwa nasema ni kwamba hiyo ni katika kambi ya timu ya Simba. Lakini katika kambi ya timu ya Yanga ni kwamba kuna picha niliona pia katika mtandao wa kijamii kwamba Pacome anamkaribisha
Mchezaji mpya sema.
mchezaji mpya Mohamed Hussein Tshabalala.
Mi picha niliyoiona iliuliza umemjua ni nani?
Wewe uliuliza
Nimeona picha ile, alafu yeye ikawa inaonekana uchogo tu jinsi alivyonyoa na nini, alafu picha caption ikawa inauliza umemjua huyu ni nani?
Nafikiri ilikuwa ni picha sasa ya mwisho, lakini picha iliyofuata hapo iliyofuata ni kwamba wamepeana mkono Pacome na Zimbwe.
Ya mwisho. Hiyo iliyofuata sijaiona. Zimbwe.
Alafu neno moja tu limeandikwa pale kwenye peji ya Yanga leo, wamekutana. Picha gani unaipata
Muulize Charles.
Charles? Picha gani unaipata ukiona ile picha? Si umeiona?
Nadhani wachezaji ambao walikuwa ni mahasimu hapo nyuma, lakini sasa hivi wote sasa wanacheza.
Hiyo ni fair, fair play.
Yaani msimu uliopita alikuwa anamkaba.
Mi picha niloipata.
Safari
Ameipata picha ile ya mechi ya dabi. Ameipata picha ya mechi ya dabi. Mimi najua.
Ni kweli anavyosema Nkini. Yaani nakuwa yani ni kweli yani.
Yaani ulikuwa unatamani producer angekuwekea pale ukaiona. Hiyo picha uliokuwa unaitaka.
No, watu wengi waliiona. Nakumbuka ilikuwa ni kati ya picha ile akiwa upande wa Simba, Tshabalala, picha ile pale, na nafikiri nikisema hivi itaeleweka vile na Kapombe.
Inaeleweka.
Ufanyeje sasa? Picha ya vipi hiyo?
Ina maana ukuona ndugu yangu?
Mimi sikuiona.
yaani timu
Basi wewe umepata lakini.
Mimi nilishakuelewa kuanzia mwanzo.
Lakini Chazi umeiona, sasa kama 1 2 3, wewe shauri yako bana.
Unaelewa?
ya
Haya bana, kwa hiyo ndivyo hivyo, Simba imesharejea na watafanya kesho, kuna huo uzinduzi wa jezi, alafu wachezaji watakwenda timu za taifa. Hivi
Bajaber.
Bajaber ameitwa timu ya taifa.
Mchezaji
Hapana, hajaitwa.
Hajaitwa.
sijui kwenye kikosi hichi.
Hajaitwa.
Lakini kwenye kikosi hichi pia ni ngumu mwalimu kumuita kwa sababu lazima aite wale wengi walioshiriki CHAN.
Hajaitwa.
Kwa huyu lakini nyuma
Sasa si
AFCON
alikuwepo kabla ya CHAN.
hichi si ndo AFCON, yani kombe la dunia, qualify kwenda kombe la dunia, si ndio?
Hii ni AFCON. Nyuma kabla ya CHAN alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya.
Nyuma
Baada ya hapo inawezekana ndo hajaitwa, sijafuatilia vizuri kujua.
Charles Abel hajaitwa.
Ila mimi kitu ambacho nina imani nacho na nina uhakika nacho, Bajaber akianza kucheza Simba, Kenya ataitwa. Yaani unajua kwa sasa hivi kwanza unajua mazingira ambayo Bajaber aliondoka katika camp ya national team kuelekea CHAN, na mwalimu kivyovyote ataita wachezaji ambao wametoka, yani ametoka kuwaona wako active. Hajamuona Bajaber akiwa ndani ya Simba. Kitu ambacho mimi na imani kama Bajaber atapata nafasi kwenye kikosi cha Simba na akacheza.
Kwa nini unaweka neno kama una uhakika au?
Unajua mpira una vitu vingi. Yaani mpira sio kama labda, yaani mchezaji anaweza akang'aa katika timu moja wasing'aa.
Unaweza kwa click ama usiclick.
Hivyo ni vitu ambavyo vipo obvious.
Na ambao hajaitwa katika kikosi hichi, na ambao hajaitwa.
Yaani hajaitwa katika kikosi hichi.
Hajaitwa.
Ndio maana nikasema kwamba ligi ikishaanza automatically.
Hajaitwa.
Unaona kwa mfano kama Zambia katika kikosi kilichoitwa hivi karibuni, kilichoitwa nacho juzi, Joshua Mutale hayupo.
Mutale. Mutale naye yupo.
Yes. Lakini sasa ndio maana nikasema mwalimu anaangalia wachezaji ambao wako active kwa kipindi hicho. Ukiangalia
Hata Uganda sijamuona Aucho.
Aucho, Mukwala wote hawapo.
Wote hawajaitwa.
kwa sababu
Yes.
Wote hawajaitwa.
hawakucheza kwenye CHAN.
Yaani sijazungumzia kwamba hawajacheza CHAN, ila najaribu kulinganisha mazingira kwamba kuna wachezaji ambao tayari wameshatoka kuwa active. Yaani hawa ni wachezaji ambao wako kwenye pre-season. Kwa hiyo mwalimu hajui maendeleo yao. Nadhani sijui nimeeleweka, yani hajui maendeleo yao kwa sasa hivi.
Nimekuelewa.
Unaeleweka.
Kwa hiyo pengine labda anahitaji kuwaona.
Lakini sasa kingine kusema kwamba Bajaber sina uhakika nao sana. Yaani kwa taarifa ambazo zilizopo ambazo sio rasmi kwamba inasemekana labda Inasemekana kwamba ana injury. Labda sijui, labda huenda labda kama injury, labda kwa labda ni kikwazo, labda sina uhakika na hizo taarifa.
Bajaber hana injury.
Kana nje.
Hana injury.
Ana injury.
Hana injury. Hizi mechi ambazo inaonekana hajacheza, kwa mfano kama hizi mechi mbili za Simba hakuwa na timu, alikuwa yuko Afrika Kusini kwenye maandalizi ya utambulisho wa jezi mpya, kwa sababu yeye na Shomari Kapombe wote hawakuwa kwenye camp ya timu, walikuwa wameenda Afrika Kusini kwenye maandalizi ya utambulisho wa jezi mpya.
Ni wawili walikuwa hivi.
Oh, wawili eh?
Dube na Kapombe.
Haya jamani, hii ni Simba. Gazeti la Msimbazi lenye vinasaba vya Simba, ikikukosa tu Simba hii ikikukosa tu ni goli 5.
Ila Filipo, mimi nimependa spirit ya wachezaji wa Simba baada ya kukaa kambini kwa mwezi mmoja wamerudi. Nafikiri ni Steven Desse Mukwala anasema kwa sasa hivi msimu huu hawana kisingizio.
Sasa sio hapa kwamba Simba hii ikikukosa tu ni goli 5 bila.
Yaani
Soa, Mwalimu, Mukwala, kazi ipo.
kwa hiyo msimu huu hamna kisingizio.
Kuna vinasaba la Yanga ile
Kwa ndo hivyo.
Mbona sasa?
Kuna vinasaba vya Yanga nao Hii nayo ikikukosa hii
kama ulisoma.
Eti kikukosa.
kumekucha. Vita ya namba balaa Yanga. Hapo ikiwa hiyo. Kocha wa Harambee Abuya kaitwa.
Duke kaitwa.
Nani Duke? Duke kaitwa Duke.
Duke kaitwa.
Yaani kwa wachezaji wa Kenya ambao sasa ligi ya ndani hapa aitwa ni Duke peke yake.
Hata kwenye Chadi ameitwa yule Lassine Kouma na
Kwa Ucho naye hajaitwa timu ya taifa.
Celestine. Hajaitwa.
Mchezaji wangu yule.
Umeziona kanuni za ligi?
Lakini anakiwasha Singida kama kawaida.
Za ligi gani?
Na ndo kapteni.
Za ligi kuu?
Yetu. Kwamba
Umesikia babu?
Amevaa kitambaa.
niliongea na Osman Kazi akasema kuna vitu kisoka la ujumla sasa kuna vitu kama vingi vingi vimebadilishwa katika football, kanuni zimeongezwa za soka la ujumla, si ndio?
Nimeziona chache. Yaani nimeviona vichache.
Kwamba
Mfano tulikuwa mwanzo tunaamini ligi yetu msimu uliopita ilikuwa ni inaanza idadi ya magoli. Yaani ili uwe bingwa unakuwa na point, alafu idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa.
sasa hivi kama
Sasa hivi imebadilika pale ni point alafu head to head.
amekutana mara ngapi
Kwa mkilingana point ina maana mnaangalia mlipokutana nyie nani
ili uwe bingwa?
amekuwa champion.
Hiyo si ligi yetu sasa hiyo.
Mimi nazungumzia ligi yetu.
Hiyo ligi ya ndani.
Ligi ya ndani eh?
Na hata ile nyingine ile ya milioni 50.
Ikiwa kama hiyo head to head labda mlitoka sare, kinachofuata
Magoli sasa.
Na ile milioni 50 ile kwamba usipopeleka timu, si ndio?
Jamani, hivi vitu vina umuhimu sana, baadaye tusije tukabishana huko mbele ya safari kwamba ukaanza huku ukamalizia kumbe sio, ni head to head alafu magoli katika
Yaani ndio unakuja kwenye magoli
magoli.
kanuni.
sasa, kwenye kanuni
Unajua tuwe na ile tamaa ya kusoma vitu hata labda katiba ya TFF, labda katiba ya nchi, katiba ya nini, yani mule ndani mule kuna vitu vingi vya kujifunza.
ya nchi tu pia nayo ijue. Na vikorokoro vingi.
Na hiyo
Sasa kuna vitu kama vya kanuni
mimi nadhani ni challenge kwetu watu wa media.
Challenge
Unajua kwa mfano kama sisi tunawafikia kirahisi watu. Yaani sisi ndio tunatakiwa tuwe watu wa kwanza kuwafahamisha watu ili baadaye hivi vitu visije kuleta utata. Sababu kuna yani sina maana mbaya, lakini mara nyingi media nyingi zimekuwa likitokea jambo ndo tunaanza kuhangaika. Hapa ikoje, hapa ikoje, wakati la pengine vitu vilishakuwa viko
Mi naomba ridhaa
Mfano kadi.
clear kutoka mwanzo.
Mwanzo ilikuwa ukipewa kadi 3 za njano, si ndio? Unakosa mchezo mmoja. Sasa hivi ni ukipewa kadi 4 za njano
Unaona sasa watu
Na hiyo mimi ndo nataka ni declare interest zangu kwenye hiyo issue ya kadi.
unakosa mchezo mmoja. Alafu nyingine pia ulikuwa kwenye vyumba vile vya timu zilikuwa zinaruhusiwa kuingia masaa 4 kabla ya mechi.
kama
Sasa hivi ni masaa 8, yameongezwa 4 zaidi.
Sasa masaa 8, masaa 8 kabla mechi.
Kwa hiyo ina maana kama mechi yako wewe ni saa 11, huku nyuma unaruhusiwa masaa 8 kumiliki kile chumba chako.
Na ukimzuia mtu, timu mwenyeji ikimzuia timu mgeni kutimiza hiyo takwa la kikanuni hilo la vyumba, maana yake inafungiwa kutumia huo uwanja.
Yeah.
Lakini kwenye kadi mimi nilikuwa na interest zangu binafsi.
Na haya mambo yapo, yani kwa maana kwamba hivi hamna kanuni ya makomando kataza. Tumefika tamati ya kurasa za mwisho kwa siku hii ya leo. Tukutane wakati mwingine, na nafikiri itakuwa ni muhimu kabisa tuanze kipengele by kipengele.
Katika Kurasa kuzungumzia nini ambacho ipo pamoja na kanuni za mpira wa miguu, kanuni za waamuzi pamoja na sheria ambazo zipo na zinazobadilika. Si kama tunamwingilia Osman Kazi, hapana. Tunaangalia tu kwamba kuna kipengele hichi,
Yeye atafafanua zaidi kwenye kipindi chake.
yeye atafafanua mwenyewe katika kuna kipengele hichi tukisome. Kwa sasa tuna mengi. Leo ni fainali ya kombe la CHAN. Saa ngapi?
Mshindi wa tatu ni Senegal, lazima uambie watu jana ameshinda.
Senegal ameshinda. Asante sana jamani, tumehitimisha kwa siku hii ya leo, na nahitimisha hivi kwamba wale Senegali wale tuliona jana na mechi zote za hapa ni wale ambao tulicheza nao mechi ya kirafiki kule Babati. Ni Babati au
Huko huko Karatu.
Babati nani karate.
ni wale wale Karatu, ni wale wale walificha silaha.
Karatu walificha silaha.
Haya jamani, tumejifunza kitu hapo.